Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia baada ya kuwakamata watuhumiwa 23 wa tuhuma mbalimbali za kihalifu, lakini wengi wao wakiwa ni vijana ambao wanajihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, lakini wakati mwingine wanatumia silaha hizi aina ya mapanga pamoja na visu. Watuhumiwa hawa wamekamatwa kama sehemu ya mwendelezo wa operesheni kali ambayo inaendelea ya usiku na mchana ambayo tunaifanya mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, hasa kwenye maeneo ambayo tunaongozwa na taarifa fiche, yani taarifa za kiintelijensia ambazo wahalifu hawa inadaiwa kwamba wapo kule wanapanga njama na baadaye kutekeleza matukio ya kihalifu. Katika operesheni hii ambayo mpaka kufikia tarehe ya jana, yani tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022, ukiacha wale watuhumiwa ambao tayari tulikwisha wakamata siku za kwanza, tumeongeza watuhumiwa wengine 23 ambao wanahojiwa kwa kina kuhusiana na matukio haya ya kihalifu. Ongezeko hili ni pamoja na matokeo ya operation iliyonasa watuhumiwa wengine 11 ambao walifanya tukio la kihalifu tarehe 27 mwezi wa 4, ambapo matukio haya yalitokea maeneo ya Kitunda. Lakini hivi karibuni ilitokea tukio maeneo ya Nyantira ambapo kundi la wahalifu wakiwa miongoni mwao ni vijana waliingia kwenye nyumba mbili, wakajaribu na wakafanikiwa kuiba baada ya kuwajeruhi baadhi ya watu, lakini kutokana na mifumo ambayo tumeiweka kwenye mitaa na kata, watuhumiwa hawa walifuatiliwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 11 ambao pamoja na kuwajeruhi watu, lakini pia walipora kwa maana ya kuziiba TV 3 ambazo nazo zilipatikana pamoja na simu moja. Jeshi la polisi linaendelea na jitihada ya kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na malengo ni kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa salama na shwari. Kama nilivyosema, tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu walifanya jaribio hili na watuhumiwa hawa wamekamatwa. Na baada ya kuwahoji, miongoni mwao walidai yupo mwenzao ambaye alifanya wizi maeneo ya hali ya hewa Banana, alikamatwa na kundi la wananchi, akashambuliwa, akapelekwa hospitali na baadaye alipoteza maisha. Na wao wanadai wanashughulika na masuala ya kuhakikisha msiba wao wa huyo mwenzao unashughulikiwa kwa taratibu ambazo wao wamezipanga. Jeshi la polisi halikubaliani na mitizamo ya vijana hawa kwamba watashughulikia msiba ule kwa kupora watu. Narudia, kila atakayehusika na mitizamo dhaifu ya kufanya vitendo vya kihalifu kwa kuhalalisha vitendo ambavyo havipo kisheria hatapewa nafasi, na watuhumiwa hawa watafikishwa nao mahakamani haraka iwezekanavyo. Kumekuwa kukizuka taharuki katika kipindi hiki ambacho jeshi la polisi limekuwa likishughulika na kuwafuatilia na kuwakamata wahalifu wanaojihusisha na vitendo hivi vya kihalifu. Baadhi ya watu wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali na kila wanapokuta kundi la vijana wanne au watano, wao hutuma ujumbe Au taarifa kwa watu mbalimbali kwamba wamekutana na maandalizi ya vikundi vya kihalifu ambavyo inajulikana kama panya road. Mitazamo hii sio sahihi, na matukio haya yametokea maeneo ya Bonyokwa, lakini maeneo ya Gongo la Mboto mwisho wa lami, maeneo ya Kitunda, maeneo ya Jetirumo, maeneo ya Temeke kule Buza kwa Mama Kibonge, lakini mpaka kule Charambe. Watu wakipita barabarani wakikuta vikundi vya watoto au vijana wanne, wao bila kujali ni watoto wanaojihusisha na mambo gani, hurusha taarifa za uongo kwamba vijana wale tayari wamezagaa na wako tayari kufanya vitendo vya kihalifu. Taarifa hizi zimetufikia na tumefuatilia na kubaini baadhi ya vijana wanacheza mpira na wakimaliza kucheza mpira jioni hukaa kwa zaidi ya saa 1 maeneo ya uwanjani, na saa 1:30 huanza kutawanyika kurudi nyumbani kwao katika hali ya makundi. Makundi haya siyo ya kihalifu. Si kila kundi la vijana linalokutwa jioni ni kundi la wahalifu kama ambavyo taarifa mbalimbali zimekuwa zikizagaa. Vijana wanafanya michezo mbalimbali na mwisho lazima watawanyike, na vijana wanaokaa mtaani kwa pamoja hurudi nyumbani kwao wakiwa watano au sita au saba. Tabia hii ya kujenga taharuki sio nzuri, lakini inajenga hofu, na jeshi la polisi linakemea vikali watu wanayozusha taharuki hizo. Jeshi la polisi limetoa namba kama mtu anataka ufafanuzi wa jambo au taarifa yoyote, atumie namba ya simu 0787 66 83 06. Hii ni namba ya jeshi la polisi, yani control room, ambayo inaweza ikakupa ufafanuzi au ikashughulikia taarifa yako kwa haraka. Lakini pia wanao fursa ya kutumia namba ya simu 0735 00 99 83 ambazo zinaweza zikakupa ufafanuzi wa haraka juu ya taarifa yako kama ni ya kweli au sio ya kweli. Operesheni hii inaendelea na inaungana na waziri anayeshughulika na masuala ya ustawi wa jamii, inashughulika na watoto pia wanawake, ambayo ametukumbusha swala la jukumu la wazazi kisheria katika kuwalea watoto na wajibu wa wazazi kwa watoto. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam itaendelea kuitumia sheria ambayo ipo, ambayo inahusiana na masuala ya malezi ya watoto, ambayo kimsingi imeainishwa katika sheria ambayo inahusu masuala ya malezi ya watoto. Sheria ile imetukumbusha wajibu ambao wazazi au walezi wanao kwa watoto, lakini miongoni mwa wajibu ambao wanao wazazi au walezi ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula, lakini wanapata mavazi, wanapata malazi pamoja na elimu. Operesheni hii imebaini kuwepo kwa kundi la watoto ambao baadhi yao hawakumaliza darasa la 7 na ni watoto wa darasa la 5 hawakuendelea na masomo. Swala hili ni kinyume cha sheria na ni jukumu la wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanatimiziwa wajibu wao au haki ya msingi ya kupata elimu. Watoto hawa badala ya kwenda shule wamejiunga na makundi ya kihalifu, swala ambalo linaleta tafrani katika jamii. Kwa hiyo jeshi la polisi halitasita kuhakikisha kwamba hii sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 ilikarekebishwa baadaye 2019 inatumika kuona kwamba watoto kwa kutumia wazazi au walezi hawajiingizi kwenye vitendo vya kihalifu. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi linaendelea, narudia, linaendelea na operesheni hii maalum ya kuhakikisha kwamba watu wote, yakiwemo makundi yote yanayojihusisha kwenye vitendo vya kihalifu, hayapati fursa ya kufanya hivyo, na kama ikitokea basi wanakamatwa haraka iwezekanavyo na kuwajibishwa kwa Mujibu wa sheria.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.